Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu. Na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililo katika rangi nyekundu limeandikwa subscribe. Lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo inategemea, saa nyingine tunaweza kuposti zaidi. Kwa hiyo tafadhali bonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Na tunaposti video za mapishi mbalimbali, na kwa leo tunaenda kuonyesha pishi la aina ya chapati yenye kurasa, multi-layered chapati. Ni chapati laini sana, tamu sana, na tunakuonyesha kupika kwa njia rahisi kabisa ambayo itakufurahisha, lakini vile vile kama ndo unaanza kwa kujifunza kupika chapati, basi itakuwa nyepesi sana kwako. Ukiangalia zinaonekana zina kurasa na kurasa zake zinaonekana. Tukisema chapati za kurasa zinatakiwa ziwe zina kurasa kama unavyoziona, na kurasa zake unaziona ni laini mpaka zinajikunja zenyewe. Rangi yake ni nzuri ya brown, inaonekana imeiva vizuri, na kurasa unaweza ukazihesabu, nadhani unaweza ukaziona. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji unga wa ngano kilo 1, ni sawasawa na grams 1000, lakini vile vile utahitaji chumvi vijiko 2 vya chai na maji mils 700 mpaka 750, inategemea na aina ya unga. Kwa kipimo cha vikombe ni sawasawa na vikombe vya chai vyenye ujazo wa robo lita, vikombe 3. Kwa hiyo utayaweka maji yako pamoja na ule unga, kisha utaanza kuchanganya, na utachanganya huku ukiendelea kuongeza. Nimeweka vikombe 2 mwanzo, kisha kile kikombe kimoja nimeacha ili niendelee niwe naongeza kidogo kidogo kutokana na aina ya unga. Kwa hiyo kwa unga, kama ni unga ambao unanyonya zaidi, unaweza ukashangaa hata umeongeza zaidi ya vikombe hivyo. Ila ni vyema uanze na maji kidogo huku uende ukiwa unaongeza ongeza kidogo kidogo kama unga wako bado haujauzoea. Na utachanganya unga wako mpaka uanze kuona umeanza kuwa mkavu, kisha utaendelea kukanda na utakanda ili kupata donge laini. Kwa hiyo utakanda kabisa mpaka utaona bakuli lako limekuwa safi na unga wako utakuwa ni mkavu. Kisha utaongeza mafuta vijiko 2 vya chakula, na haya ni mafuta ya kupikia, ni mafuta yale ya maji ya kupikia. Kama una alizeti au aina yoyote ulionayo, unasokota katika donge lako ili kuweza kulipa unyevunyevu lisiwe kavu na chapati zako ziweze kuja kutoka laini. Kama unavyoona nasokota tu, nalizungusha ndani ya bakuli kwenye yale mafuta ili kote kuenee mafuta. Na kisha utafunika unga wako ndani ya dakika 15 mpaka 30 kwenye eneo la joto. Hii inasaidia unga wako kuweza kulainika vizuri, na tunasema kuumuka, lakini huwa haumuki kama maandazi kwa sababu haujawekwa amira, ila katika chapati kuna kuumuka vile vile kwa unga. Unaweza ukatusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe. Ni muhimu sana jamani, inatutia sana moyo. Na utasubscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lina rangi nyeupe lakini background yake ni rangi nyekundu. Inatusaidia sana, inatukuzia sana chaneli yetu, lakini zaidi ya yote inatutia sana moyo. Ni support kubwa sana ambayo mnaweza mkatupa. Utaweka donge lako katika kibao, kisha utaanza kukata katika madonge madogo madogo. Kwa madonge ambayo mimi nimekata madonge 10 ili chapati ziwe zina uzito mzuri. Utanyunyiza unga wako kidogo kiasi kwenye kibao chako, kisha utachukua donge moja na kuanza kulinyunyiza. Kumbuka yale madonge mengine tuliosogeza pembeni uyafunike ili yasije yakawa makavu. Utaanza kusukuma kwa kutumia kisukumio chako kupata duara zuri la chapati. Kumbuka madonge yale mengine nasisitiza usisahau kuyafunika. Ni vizuri uyafunike ili yasiwe makavu. Kisha utaanza kupaka bata au Blue Band ulionao nyumbani. Kama hauna hizo unaweza kutumia hata mafuta haya ya kawaida. Kumbuka kutu ukitumia Blue Band au bata hizo, ladha inakuwa tofauti na ladha yake inakuwa tamu zaidi.
Kwa hiyo ni juu yako, ila si lazima sana. Kama hauna unaweza ukatumia mafuta yako yoyote ulionayo nyumbani. Utapaka chapati yako yote juu, kisha utanyunyiza unga. Na hapa kwenye kunyunyiza unga, hakikisha unanyunyiza unga sehemu zote, na unga unyunyize wa kiasi. Unga lazima wa kiasi, usiwe mdogo sana wala usizidi sana. Ukiwa mdogo sana itasababisha mikunjo yako itakuja kushikamana tena, kwa hiyo zile layers hazitatokea. Kwa hiyo nyunyiza, jitahidi sana nyunyiza unga ambao utakuwa ni wa size. Na kisha utaanza kukunja donge lako, kisha utaanza kukunja chapati yako katika mikunjo ya kama ngazi ngazi. Hii mikunjo ni muhimu kuzingatia kwa sababu mikunjo hii ndio inayokuja kutupa zile layers mwisho wa siku tunapomaliza kupika chapati yako. Kwa hiyo hakikisha unga unanyunyiza, nasisitiza, ili kuhakikisha hata hii mikunjo unapokuja kuikunja itatokea mpaka mwisho. Yani chapati yako haitagandamana ikafunga hizo layers. Yani layers hazitagandamana zikafungika, bado zitaendelea kuonekana. Kwa hiyo ukishakunja utaendelea kunyoosha ili kukupa urefu ambao unaweza ukaja ukasokota. Na kingine cha kuzingatia hapa, kama unataka layers ziwe nyingi, basi mikunjo yako hakikisha unapokunja katika zile ngazi ngazi zako ziwe ngazi ngazi nyingi. Kwa sababu jinsi mikunjo ambayo unaikunja katika wakati unapokunja sasa hivi ndio inakuja kukupa idadi ya layers mwisho wa siku. Kwa hiyo ukishamaliza kuinyoosha, basi utasokota kukupa donge la mduara. Nadhani unaona mikunjo yako hapo inaonekana, na hata kama nikishindilia bado kwa kidole, mwisho wa siku bado hizo zitakuja kutengeneza layers. Ila kama ukipunja unga, basi uwe na uhakika baadaye ukija kusukuma hii mikunjo itagandamana kabisa na itapotea. Kwa hiyo zingatia, ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia mikunjo yako inaonekana vizuri, hiyo miduara yote misokoto itakuja kutokea wakati wa kupika. Ni kitu cha kuzingatia sana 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 jamani, nasisitiza. Na utarudia hatua hiyo au hatua hizo zote kwa vidonge vingine vyote ambavyo vimebaki. Tafadhali tunaomba utusaidie kukuza chaneli hii, nasisitiza tena kwa kusubscribe, ni muhimu sana sana sana. Lakini vile vile kama bado hujatutembelea katika channel zetu nyingine za katika page zetu nyingine za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Unaweza kutembelea ili kupata updates kila tunapotaka kuposti video mpya. Na vile vile unaweza kutembelea kutupa maoni yako au mapendekezo, labda ungependelea kitu gani tukitengeneze katika video ijayo, au ungependelea nini kifanyike katika au tuboreshe nini katika video hizi ambazo tayari zimekwisha kuendelea. Na nikukumbushe tu, kama ulikwisha subscribe tayari, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote. Kikengele kile ni cha muhimu sana. Kila tunapoposti video utakuwa wa kwanza kupata taarifa juu ya video zetu tulizoposti, lakini vile vile itakusaidia hata kama wakati utakuwa labda hauko hewani, utakutana na notification tayari. Ukiangalia mikunjo hii ni rahisi sana kukunja, lakini ni aina ya chapati ambayo ni nyepesi sana. Hata kama ni mtu kwa mara ya kwanza unaanza kufanya au unaanza kujifunza kupika chapati, nadhani upishi huu ni mrahisi sana wala hautakuangusha. Cha msingi ni kuhakikisha unafuatilia hatua kwa hatua. Kama ni video hii unaweza ukaangalia tena, ukaangalia tena, yaani ukarudia mara kwa mara. Na kama vipi unaweza kabisa ukaidownload ukaona kwenye simu yako ukiwa unataka kupika unakuwa unaipitia. Cha msingi hakikisha kila hatua, hatua kwa hatua unazifuata. Ni muhimu sana kwa matokeo bora, kwa matokeo chanya. Na ukiangalia katika kusokota kwangu, nasokota tu ni rahisi, msokoto wake ni rahisi, ni kama chapati hizi nyingine, lakini mkunjo, jinsi ya kukunja ndio kitu cha kuzingatia sana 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 sana. Na sitaweza kuonyesha kwa chapati zote katika kila kidonge. Kwa hiyo nimefanya vidonge vichache ili kupunguza urefu wa video, lakini ili kukusaidia uweze kuona vizuri hatua kwa hatua bila kupita. Hichi kidonge unakiona kama jinsi ninavyokikunja, unakunja, lakini hakikisha unga uwepo wa kutosha. Usio mwingi sana, itasababisha chapati iwe ngumu, lakini unga wako uwe wa saizi nzuri ili mikunjo yako hii isije ikapotea hapo baadaye wakati wa kuja kusukuma.
Inasaidia kuipa mikunjo iendelee kubaki katika ukunjwaji wake ili baadaye iweze kukupa layers. Unaweza vile vile ukatusaidia kukuza channel hii kwa kulike video hii, lakini vile vile kwa kulike video zetu nyingine. Tuna video mbalimbali sana za chapati, na unaweza ukaona video hizi kwa kutembelea channel page yetu ambazo utakuta aina mbalimbali za mapishi ya chapati, lakini vile vile katika video zitakazoonekana mwishoni kabisa mwa video hii nimejaribu kuwekea na aina ya chapati nyingine ambazo labda pengine hujaziona na ungependelea kuziona. Ni chapati nzuri sana, recipes nzuri sana, hazitaweza kukushinda, ni nyepesi, rahisi kwa kila mtu. Na cha kuzingatia zaidi, mahitaji yake ni yapo katika kila familia. Tafadhali usisahau kusubscribe, ni muhimu sana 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 jamani. Ukiangalia madonge yako yamependeza, mikunjo inaonekana vizuri, na hii uzuri unaweza ukaweka hata nyingi sehemu moja, hazina shida. Kisha utazifunika na kuziacha ndani ya dakika 5 mpaka 10. Hii sio lazima sana, unaweza ukaamua ukafunika au usifunike ukaamua kuendelea moja kwa moja kupika. Ila nasisitiza ni vyema sana kufunika kwa sababu unavyozifunika na kuziacha kwa dakika 5 au 10, zinasaidia kukaa katika hali nzuri zaidi, zinaendelea kuwa laini, zinaendelea kuumuka vizuri zaidi, tofauti na pale unapomaliza tu na kuanza kuzisukuma na kuzipika. Sio lazima sana nasisitiza, ila ningependelea ufanye hivyo. Kwa hiyo kingine cha kuzingatia, naendelea kusisitiza, hakikisha kila unapochukua donge, yale madonge yanayobakia kwenye chombo chako unayafunika. Unayafunika ili yasiwe makavu, yaendelee kubaki katika hali ya unyevunyevu. Na katika kusukuma, kitu cha kuzingatia, hakikisha unaposukuma usisukume sana kwa kukandamiza. Hakikisha unasukuma kwa juu juu, kwa wepesi. Unaona mikunjo yako bado inaonekana. Ukisukuma sana kwa kukandamiza, ile utasababisha ile mikunjo igandamane. Kwa hiyo mwisho wa siku hata zile layers zako hazitatoka vizuri, yani zile kurasa zako hazitaonekana, hazitatoka, yani hazitatoka mwisho wa siku. Kwa hiyo jitahidi hapo unaposukuma, unasukuma kwa kijuujuu, kwa urahisi tu, usikandamize sana mkono, sukuma kwa juu juu. Na ukiangalia mikunjo yako inaonekana. Hakikisha hii mikunjo una maintain isije ikapotea. Na una maintain vipi? Kwa kuweka unga wakati unaposukuma, lakini vile vile kwa kusukuma juu juu. Katika kila hatua utakuwa unahakikisha ile mikunjo haiondoki, kwa sababu ile mikunjo ndio inayokuja kukupa kurasa. Ukiangalia kwa chapati yetu, kuja nisogeze kamera karibu, unaweza ukaona ile mikunjo yako inaonekana bado baada ya kusukuma, inaonekana vizuri kabisa, na hiyo ndo idadi ya kurasa. Ukihesabu kama iko 10 basi ujue utapata kurasa 10. Kama iko mitatu basi utapata kurasa 3. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya kupata kurasa. Hakikisha usukumaji wako uwe mzuri. Utaweka frampeni yako kwenye jiko lolote unalotumia, lakini hakikisha hiyo frampeni nzito ili isikuunguzie. Na kisha utaacha kidogo ipate joto na kuweka chapati yako. Mikunjo yako nadhani unaiona. Utapika kila upande kwa dakika 2 mpaka 3. Na utajua upande mmoja wa chini umeanza kuiva, utaona rangi inabadilika kutoka kwenye weupe na kuwa kama cream fulani hivi, weupe ule unafifia. Utageuza bila kuongeza mafuta sehemu yoyote ile na kuacha na kwenyewe kwa dakika 2 mpaka 3 mpaka upande wa chini uone na wenyewe umeshaanza kuiva. Ukigeuza utaona rangi imebadilika kote, inakuwa sio tena nyeupe, ule weupe umefifia. Kwa hiyo sasa hapa utapaka mafuta yako, kama una Blue Band, kama una bata nyingine yote ile unaweza ukapaka. Kama hauna kabisa unaweza ukatumia tu mafuta yako yale mafuta yako ya maji unayotumia siku zote katika kupikia. Kwa hiyo utapaka kwa juu. Na ukipaka utaona kabisa hii mistari, ile mikunjo inaachia kutengeneza kurasa. Hapo unaona haijaonyesha vizuri kwa sababu bado hii Blue Band haijayeyuka. Ila ikiyeyuka utaona kabisa imeachia kama hapo unavyoona, ile mikunjo inakuwa imeachia. Na hizi ndo kurasa ambazo unafanyaje unakuwa umezipata. Ukiangalia na kwa upande mwingine wa pili, kurasa zako zinaendelea kuonekana, nadhani unaziona na unaweza ukazihesabu ziko kurasa ngapi, utaweza ukazihesabu.
Kwa hiyo cha msingi hakikisha katika ukunjaji idadi ya mikunjo ya kurasa unazotaka ndio idadi ya mikunjo utakayofanya. Lakini vile vile katika usukumaji hakikisha unasukuma kijuujuu, usikandamize sana mkono wako kwa sababu utasababisha zile kurasa kujibana na kuwa chapati ile flat kabisa isiyokuwa na kurasa. Na utafanya hivyo hivyo kwa mikunjo yote. Ukiangalia kama mikunjo ya chapati hii ya pili inakuwa iko michache tofauti na ile ya mwanzo kwa sababu ya jinsi ilivyokunjwa. Chapati yako itaonekana kama hivi mwisho wa siku ni laini, ukiangalia hata mkononi inavyokaa. Na ukiangalia kurasa zake unaziona ni laini kabisa mpaka zinajikunja, lakini unaweza ukaziona na ukazihesabu. Kwa hiyo huu ndio upishi wa chapati za kurasa, nadhani unaweza ukazihesabu hapo ukaziona kabisa zimekaa vizuri. Ni upishi mwepesi sana, cha msingi ni kuzingatia hatua kwa hatua na kuhakikisha moto wako unakuwa wa size ili zisiweze zikaungua vile vile. Fuatilia hatua hii, video hii mwanzo mpaka mwisho. Ukiamua kuzihesabu kama hapo unaweza ukaona ukazihesabu kabisa, unaweza ukahesabu 1, 2, 3 kutokana na mikunjo yako. Ukitaka 10 basi uhakikishe utakunja katika vipisi 10. Na chapati hizi ni laini, ni tamu sana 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 sana. Nimesisitiza utamu unaweza ukatofautiana vile vile kutokana na aina ya mafuta uliotumia, au kama utajisikia kuongeza maziwa au mayai ni juu yako, lakini utamu unatofautiana kutokana na vitu ulivyotumia. Ukikata ndani unaweza ukaiona ni laini, imechambuka, haijaungua, rangi yake ni nzuri. Nikuhakikishie tu ladha yake ni nzuri nzuri sana. Kurasa zako bado hazijaachia, nadhani bado unaziona. Unaweza ukazifungua kabisa kama unafungua vitabu, kama hapo unaweza ukaziona. Chapati hizi ni laini sana sana sana. Na kama bado hujaangalia chapati zetu nyingine, hizi ni chapati za maji. Ni chapati za maji zenye michirizi, zinaitwa striped pancake. Ni chapati tamu sana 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 sana, mahitaji yake ni rahisi katika kila familia. Tafadhali kama bado hujaangalia video hii, usisite kuiangalia kwa kubonyeza video itakayoonekana katika video hii mwishoni kabisa, upande wa chini wa kushoto. Kuna mshale unakuonyesha, unaweza ukabonyeza video hiyo inavyoonekana, ukaweza kuiangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni chapati tamu sana, natumai utakapoenda kuzijaribu utazifurahia. Na ni pishi ambalo watu wachache sana wanaweza wakawa wameshalifanya, kwa hiyo tafadhali usisite kubonyeza na kuiangalia kisha kujaribu.